Naam, pole sana Night kwa masaibu uliyoyapitia kule Saudia. Tukiendelea na taarifa zetu, je, umewahi kugeuza ndoto yako ya utotoni kuwa kazi? Watu wengi hujipatia riziki kutokana na mambo wanayoyapenda, huku wengine wakicheza kati ya kazi zao na siku na mambo wanayoyapenda. Daktari Elizabeth Kuta anafafanua maisha yake kando na kuwatibu wagonjwa hospitalini,yeye pia hucheza muziki kwenye hafla mbalimbali wakati wake wa mapumziko. Lydia Mwashiru ana uhondo wa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Judy Cherono kutoka Kisumu.
Daktari Elizabeth Kuta ni daktari wa watoto wachanga katika jiji la Kisumu. Wagonjwa wake ni watoto wa umri kati ya miaka 0 hadi 18.
So a neonatologist is a subspecialist who treats babies from 0 days to about 1 month. Sometimes we extend to about 90 days. So the very delicate newborns.
Baada ya kupita mtihani wa sekondari, aliitwa katika chuo kikuu cha Moi kusomea udaktari. Alizuia ndoto yake ya kuwa mcheza santuri hadi baada ya shahada yake ya kwanza, wakati hamu ilipomrudia. Alijiandikisha kwa kozi hiyo ya UDJ iliyomchukua miezi 9 kukamilika. Jina la kisanii DJ Branula.
Yeah, so the DJ name, while training, at some point, our teacher told us to, our DJing teacher now, told us to go and look for a stage name. So my classmates used to know that I'm DJing, that was in postgraduate. So when I went back during the discussion group, we're like, so which name can we use? Someone just mentioned DJ Branula. You know what the Branula is? So it's the one we put into the veins that we use to give drugs. So we inject people with music and medicine.
Je, unawezaje kuzifanya kazi hizi mbili ambazo hazina ukuruba?
I think for medicine, I have invested time, I have invested a lot of resources to get to where I am. So yeah, I try to practice my medicine the best way I can. Yeah, and also, so the DJing is started off like a hobby, but I think soon I should make it a real career. It's been difficult balancing the two.
Tabibu Kuta pia hutumia nafasi yake kuwatia moyo vijana kwamba wao pia wanaweza kufikia ndoto zao.
The teenagers, they come into the hospital. We treat up to 18 years. So be like, you ask them, what do you want to be? So then you tell them, I'm a doctor and I'm also a DJ. They're like, wow. Yeah, but yeah, it's interesting.
Anapendelea kufanya tafrija zake katika mipangilio rasmi kama vile hafla za kampuni na katika kituo chake cha kazi, sio katika vilabu vya usiku. Lydia Mwachiru, NTV.